Atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa wema wako na kwa kipindi hiki tena. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji anapokuwa amejiandaa kupokea kile ulichokiandaa, fungua moyo na akili tuweze kuelewa na kutendea kazi kwa ajili ya faida yetu, kwa jina la Yesu, amen. Tumekuwa na mfululizo wa kanuni hizi za afya za ulaji, na jana au kipindi kilichopita tuliangazia kanuni namba 2 inayosema eat on the right time, kula kwa wakati sahihi. Leo ni kanuni ya 3. Unajua inaitwaje? Fuatana nami. Eat the right amount ndio kanuni tutakayokuwa nayo leo, kula kiwango sahihi. Tumeanza na kula kitu sahihi, kula wakati sahihi, sasa ni kiwango sahihi. Utanielewa. Katika Biblia mafungu yanayohusiana na kiwango cha kula ni mengi sana ukilinganisha na kanuni nyingine tulizozipita. Maana yake ni nini? Shida kubwa ipo kwenye amount, kiwango. Watu tunakula bila kiasi. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mhubiri Ezekiel, katika kitabu cha Ezekieli 4 fungu la 10, Biblia inasema na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake. Hizi shekeli ni pesa, lakini zilikuwa zinatumika pia kama kizio cha uzito. Maana yake kiwango au wingi wa chakula ambacho Mungu alikuwa anamuelezea hapa mtumishi kilikuwa kina kiwango fulani ambacho kinaeleweka, amount shekeli 20 kwa siku moja. Maana yake unatakiwa uwepo utaratibu wa kujua ni kiwango gani cha chakula ule, na hii ina maana yake kubwa. Ukiangalia fungu la 11 anamwambia pia, nawe utakunywa maji kwa kuyapima, sehemu ya 6 ya hini utayanywa kwa wakati wake. Unaweza ukaona hekima ya Mungu kwamba kwanza unapima, lakini sio tu kupima, kwa wakati wake. Tumekwisha jifunza kuhusu nyakati za kula na za nyakati za kunywa maji katika siku, na sasa leo Biblia inatukumbusha kwamba tunatakiwa pia kupima sambamba na kunywa kwa wakati ama kula kwa wakati. Niwapitishe tena katika fungu lingine. Hii ni Mithali 25 fungu la 27 hadi 28. Anasema haifai kula asali nyingi mno. Asali ni njema, ni tamu, lakini Biblia inaonya haifai kula asali nyingi mno. Maana yake lazima kiwepo kiwango fulani cha asali, ikimaanisha jambo lolote jema ama zuri ambalo unatakiwa kufanya, kipo kiwango kinacho sahihi cha kufanya. Lakini fungu la 28 inasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Tunajenga mwili kwa kula, lakini usipotawala roho yako, kiwango gani cha chakula ule? Maana yake wewe ni sawasawa na mtu ambaye badala ya kujenga unabomoa mwili wako. Tupo sawasawa hapo? Okay. Katika sehemu nyingine ya Biblia anasema usiwe miongoni mwao. Hii ni Mithali 23:20. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Lakini mstari wa pili anasema usiwe miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Haya, hapa tunakuja pia namna gani ya kula. Hili litatusaidia katika mada inayokuja, lakini hii pupa si tu ile spidi ya ulaji, lakini pia mtu anayekula kwa pupa, maana yake lengo lake anapokula kwa spidi, maana yake katika muda ule ule au amekula chakula kingi. Kwa hiyo bado inaingia kwenye wingi. Kwa hiyo unaona Biblia moja kwa moja inakataza watu kutokuwa na mipaka ya wingi wa chakula wanachokula. Sasa tuingie katika sayansi. Wingi wa chakula una madhara gani? Tumbo limetengenezwa kwa namna ya pekee.
Lina mlango wa kuingilia chakula na lina mlango wa kutokea chakula. Kisehemu ya au geti linaloruhusu chakula kuingia kwenye tumbo linapakana na koo la chakula, linaitwa cardiac sphincter. Lakini mlango unaoruhusu chakula kitoke unaitwa pyloric sphincter. Mtu anapokula chakula kingi, kwa sababu tumbo lina stretch, maana yake ni kwamba uwezekano wa kufunga sehemu ya juu ya kiwambo kinachoruhusu chakula kuingia, na chakula kikishaingia kiwambo hicho huwa kinakaa sekunde 5 kama hamna chakula kingine. Pyloric sphincter ikikaa sekunde 5 bila chakula inajifunga. Inapojifunga inatoa nafasi kwa zile asidi zinazomeng'enya chakula kuchanganyikana na chakula, na kile kinachopaswa kufyonzwa kifyonzwe moja kwa moja, na kuzuia ile asidi ambayo ina madhara ikienda sehemu nyingine za mwili isiende. Sasa ukila sana unaibana pyloric sphincter, tumbo lina stretch sana kiasi kwamba asidi inaweza kurudi na kuchoma sehemu ya koo la chakula. Na watu wengi ambao wamekuwa na matatizo ya kuumwa tumbo, kujisikia ovyo baada ya kula au kabla ya kula, kusikia kama kakiungulia fulani akaeleweki, ukifuatilia sana ni kwa sababu wamekuwa wakila sana kiasi kwamba sasa ile pyloric sphincter sio tena competent, yani sio tena imara kiwango cha kuzuia zile juice au vimeng'enya vilivyoko tumboni ambavyo vikienda sehemu nyingine vinasababisha madhara, inakuwa haiwezi tena kuvizuia vibaki tumboni, maana yake vinakuja kusababisha sehemu nyingine matatizo yasiyohitajika. Hiyo ni sehemu moja kisayansi. Lakini kingine, any chemical reaction, kwa sababu mmeng'enyo ni chemical reaction, inahitaji space ili molecules ziweze kumove free. Sasa ukivibana vingi katika sehemu moja ni ngumu sana, kwa sababu kiwango kinachozalishwa, tumbo haliwezi kuzalisha vimeng'enya zaidi ya uwezo wake. Sasa wewe ukila zaidi ya uwezo wa tumbo, usitegemee chakula kitameng'enywa vizuri, maana yake kuna chakula kitapita bila kumeng'enywa. Na hata ukifanya analysis ukachunguza choo cha watu wanaokula sana na choo cha watu wasiokula sana, wanaokula kiasi, utakuta content ni tofauti. Huyu ambaye anakula sana, mara nyingi utakuta ana pass undigested material, anapitisha baadhi ya vitu ambavyo havijameng'enywa. Kwa hiyo huo ni uharibifu, kwa sababu hicho chakula ambacho hakimeng'enywi ukikisha kitoa katika choo hakiwezi kutumiwa na mtu mwingine yoyote. Ni heri ungekula kiasi ukaachia sehemu watu ambao hawana chakula wakatumia. Hiyo pia ni moja ya changamoto zinazosababishwa na kula amount nyingi kupita kiasi kinachotakiwa. Mama White anasema kwamba ili tuweze kuilisha miili yetu kwa utukufu wa Mungu, miongoni mwa kanuni tunayotakiwa kuzingatia ni kula chakula kinachotutosha na si zaidi. Tabia ya kula kupita kiasi mara nyingi huwa inasababisha changamoto ambazo nimekwisha zieleza, lakini inaathiri pia hata sehemu ya utumbo na hata unapokuwa na mzigo mkubwa na hakuna maji ya kutosha, ni rahisi sana kupata shida nyingine hata katika wakati wa kukitoa hicho chakula tumboni. Kwa hiyo tumbo linajitahidi kupingana na kuusii ubongo wako uzuie hamu yake. Yaani tumbo linatuma signal, jamani, huku imetosha, lakini wewe kwa sababu ya mazoea mabaya unaendeleza. Hiyo italeta madhara kwenye afya yako na haitakupa furaha. Mara nyingi mtu anayekula sana baada ya kula huwa anajisikia kuwa depressed, na wakati mwingine unaweza ukahisi hatia kwa nini umekula kupita kiasi. Kwa hiyo eating the right amount ni muhimu ili kufanya shughuli ya umeng'enyaji wa chakula iende vizuri na tuweze kunufaika na kila chembe-chembe ya kirutubisho inayopatikana ndani ya mwili. Eating the right amount. Na Biblia imekwisha tueleza mtakula chakula kwa kukipima, maji kwa kuyapima, na tunaelezwa haifai kula asali nyingi mno, haifai kula kwa pupa. Hizo ni kanuni ambazo tukizizingatia zitatupa manufaa. Kwa hiyo ujue Kiwango kinachokutosha. Ujue kiwango kinachokutosha ambacho kwayo hautakuwa na changamoto nilizokwisha zielezea. Na nilikuwa nikisoma kitabu kimoja cha Health Body kilichoandikwa na Dr. Pamplona. Ameandika vitabu vingi kuhusu afya, lakini katika Health Body alisema unapokula usishibe kabisa kiasi kwamba yani hata tuseme labda ukiletewa karanga, yani huwezi kuona hamu tena ya kula. Simaanishi kwamba ule baada ya mlo, lakini ninakupa picha tu uelewe kwamba unatakiwa ule kiasi ambacho unaridhisha tu zile hisia za njaa. Zile hisia za njaa zikishatoweka imetosha. Usizidishe zaidi ukajizamisha kwenye mazoea ya ulafi kwa sababu ya kupenda kula kupita kiasi. Kwa hiyo wazungu wanasema when you eat feel a little bit hunger. Yani unapokula hakikisha haumalizi, yani haushibi kabisa, lakini ukisha timiza hitaji la njaa yako, basi inabaki sehemu kidogo inayokupa comfortable na inatoa nafasi kubwa tumboni kwa chakula kumeng'enywa vizuri, na matokeo yake una uwezo wa kufyonza virutubisho vyote vinavyotakiwa na kwa wakati sahihi bila kuathiri shughuli zako. Maana madhara mengine ya kula sana ni kwamba tumbo liko karibu na kiwambo cha diaphragm ambacho kinaruhusu mapafu kutanuka na kusinyaa ili uvute hewa. Kwa hiyo ukila sana pia unabana diaphragm, ndio maana unakuta mtu anahemea juu juu. Na hii mara nyingi huwa inatokea kwenye masherehe. Watu wakishapangiwa ile buffet yote wanashindwa kuwa selective. Anachukua hapa cha kutosha, hapa cha kutosha, hapa cha kutosha. Mwisho wake anafika mwisho wa buffet, mzigo huo. Na kwa sababu yuko mezani pale, aibu kuacha chakula kingi. Anakomaa akifiche tumboni. Matokeo yake anashindwa hata kunywa maji, anashindwa kufurahia chakula. Anaondoka badala ya kufurahi, anaondoka na mzigo. Akitamani kesho ifike, mzigo ukiwa umepungua. Kwa hiyo ni vizuri kujizuia kama Biblia inavyotushauri ili tuweze kuridhika. Na niwaambie, tangu nijue hiyo siri, huwa sina stress. Kidogo unachokipata si lazima umalize vyote. Kuwa na uchaguzi. Tutaangalia katika sehemu inayofuata. Sasa mbinu gani tuzitumie kama wewe ni muhanga au ni mwathirika wa kula sana? Cha kwanza, tafuna chakula taratibu. Unapotafuna chakula taratibu, unatoa nafasi kwa impulse kwenda kwenye ubongo kwamba huyu mtu amekwisha pata nutrients za kutosha. Kwa hiyo anayekula taratibu inafikia hatua zile hisia za njaa zinakata, lakini akiwa amekula chakula kidogo. Lakini wewe unayekula kwa spidi unajikuta umekula chakula kingi, na ile homoni inayoenda kuutaarifu ubongo kwamba sasa mambo yako sawa, unakuta haijafika, na inapofika wewe tayari ushavimbiwa. Kwa hiyo ukila taratibu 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 utajikuta unaridhika na unakuwa satisfied na haujala chakula kingi, na unaona tena umetosheka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini kingine, ili uweze kufaidika vizuri, kula mboga nyingi za majani. Tanguliza vitu vya muhimu. Unapokula sahani na mboga za majani na ina vitu vingine, tanguliza vilivyo vya muhimu zaidi. Tuliona katika somo la kwanza Mungu alivyotupatia vyakula, vile vya kwanza kupewa ndio viwe vya kwanza pia kwenye ratiba ya kula. Faida ni nini? Ukila majani yana nyuzi nyuzi nyingi. Zile nyuzi nyuzi nyingi hazina kalori, hazina energy. Unapoziweka tumboni zinafanya tumbo lijae, lijisikie kustretch mapema, lijisikie kujaa. Lakini ukiangalia kiwango cha chakula ulichokula ni kidogo. Kwa hiyo nyuzi nyingi zinapita, lakini mwili unakuwa umepata kiwango tu kinachotosha cha chakula. Kwa hiyo inasaidia pia wale wanaotaka kucontrol uzito, kwa sababu ukila vyakula vya wanga au sukari kwa wingi, unaweza ukala kiwango kidogo na sikisishibishe njaa yako. Tuseme labda mtu anayekula keki. Keki moja ina kiwango kikubwa cha nishati kuliko mafungu hata manne ya mchicha. Lakini ukila mafungu manne ya mchicha utajikuta unajisikia kushiba, Wakati huo keki moja, tumbo bado, maana ili tumbo lisikie pia limetosheka, lazima zile stretch receptors ziguswe. Sasa keki moja bado unasikia njaa, unatamani nyingine, na wakati huo ina nishati nyingi, utajikuta umeingiza kiwango kikubwa cha nishati zaidi ya ile unayohitaji kwa wakati huo. Maana yake nyingine yote itaenda kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ambayo pia wengi huwa hatuyatumii. Maana yake ndio hayo mafuta, ndio hivyo vitambi, ndio huo uzito uliopitiliza. Kwa hiyo kwenye chaguzi zako tanguliza roughage, vegetable za kutosha, ili tumbo nafasi fulani iwe occupied, alafu inayobaki ndio weka vile vingine. Na kingine, katikati ya milo unapokunywa maji, tumia na juisi ya limao. Juisi ya limao inasaidia sana watu wenye matatizo ya kula kupita kiasi, inakatakata ile hamu ya kula kula, inatengeneza satiety au hali ya kutosheka. Na niseme tu kwamba hizi mbinu unaweza ukaziona ni rahisi, lakini ni tiba ya hakika kwa mtu mwenye tatizo la kula kupita kiasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusaidie uzingatie kwamba Biblia inatueleza kuwa na kiwango, kuwa na kiasi, amount. Na hiyo amount ni kwa either kwa wingi au kwa kiwango cha nishati inayopatikana kwenye chakula. Mtu anaweza akasema sijala sana, lakini amekunywa soda labda tatu ambazo zinatoa kiwango cha nishati kikubwa kuliko jumla ya mahitaji yako yote ya nishati kwa siku. Unaweza usijisikie kushiba, lakini unashangaa uzito unaongezeka, unanenepa zaidi, lakini kwa sababu kumbe sukari unayoipata kupitia hivyo, licha ya kwamba hujisikii kushiba, inaleta matokeo tofauti kabisa mwilini, kwa sababu umeingiza kiwango kikubwa cha nishati, licha ya kwamba kinaonekana kidogo in volume, lakini ni kiwango kikubwa cha nishati. Lakini vile vile unaweza ukala vitu sahihi, lakini pia bado ukala kwa wingi, unalibana tumbo na mfumo wa umeng'enyaji kufanya shughuli yake kwa umakini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusaidie katika hivyo ili uweze kuwa na matokeo bora. Na leo katika kipindi hiki tunapohitimisha sehemu yetu ya pili, leo tunakwenda kuangalia zao lingine ambalo litakufurahisha na kukupendezesha. Na zao hili ni mchicha. Naam, mchicha huwa tuna mara nyingi tunauchukulia poa, lakini sikia nikwambie, kati ya vyakula vingi vya mboga mboga za majani, mchicha umejulikana kwamba ni mboga inayoongoza kuwa na virutubisho vingi kuliko mboga nyingine za majani. Kitaalamu unaitwa local spinach. Waswahili huwa tuna hali ya kuchanganya spinach na mchicha. Lakini kitaalamu local spinach ndo mchicha, au jamii yoyote ya spinach unayojua wewe, ni mboga ambazo zina, it is the highest nutritious green leaf vegetable known. Yani katika mboga za majani zote mchicha ndio nutritious. Na tumeambiwa mboga za majani ni muhimu na zina virutubisho. Sasa kama umeshaambiwa mchicha ndo bosi wao, sasa una la kuuliza tena? Sikia nikwambie, mchicha una vitu vifuatavyo. Gramu 100 ya mchicha mbichi ambao hujapikwa una protini asilimia 2.86. Hii ni protini nyingi kuliko protini yoyote inayoweza kupatikana katika mazao haya ya mboga mboga za majani. Na kama nilivyokuambia kwamba mchicha ndiye bosi wao kwa mboga za majani, mchicha ama jamii ya spinach ndiye bosi katika swala la virutubisho kwenye mboga za majani. Lakini pia mchicha una fiber au nyuzinyuzi za kutosha, una vitamin A ya kutosha, karibu asilimia 80 ya mahitaji yako ya vitamin A katika siku unaweza ukayapata katika gramu 100 za mchicha. Tunajua kuna vyakula vingi vyenye vitamin A, lakini mchicha pia una vitamin A ya kutosha, una vitamin B, una vitamin B2, una niacin, una vitamin B6, una folate kwa kiwango kingi zaidi. Na wataalamu wanatueleza kwamba folate ama folic acid iliyopo katika mchicha gramu 100 inatosha kukidhi mahitaji yako ya folate kwa siku. Na folate kina mama wanajua, huwa wanapewa dawa zile za fefo, iron na folate katika ujauzito, Lakini kumbe dawa ungekula mchicha tu kila siku wa kutosha ambao haujaivishwa sana. Lakini vile vile ina vitamini C kiwango cha kutosha, ina vitamini E, ina calcium, ina phosphorus, ina magnesium, ina iron, ina potassium, ina zinc. Oh jamani, upewe nini zaidi ya mchicha? Upewe nini zaidi ya mchicha kama mboga kwa virutubisho vyote hivyo vinavyopatikana? Kwa hiyo katika mlo wako jitahidi uhakikishe kwamba unakuwa na mchicha, kwa sababu mchicha una faida kubwa. Unasaidia kutibu matatizo ya upungufu wa damu kwa sababu ya madini chuma yaliyomo, lakini matatizo ya kutoona vizuri ya macho, vitamini A iliyomo humo inatosha kabisa kukupatia wewe matokeo mazuri, na tafiti zimefanywa mpaka vyuo vikuu vya Harvard Marekani na kuonesha kwamba mchicha, watu wa umri kati ya miaka 55 na 80 ambao wanakula spinach ama mchicha kila siku huwa wanakuwa na uwezekano mdogo wa kupoteza uwezo wao wa kuona, na wanaweza wakasoma hata vitabu bila kuhitaji miwani. Oh jamani, hata mimi nakumbushwa hapa kuzingatia mchicha. Lakini magnesium, vitamin C, haya nimekwisha yasema, yanatokana na mchicha. Kwa hiyo mchicha ni tajiri, ni tajiri wa virutubisho, ni tajiri wa madini, ni tajiri wa vitu vingi ambavyo tunavihitaji katika mwili. Kwa hiyo kina mama wajawazito nawapendekezea mchicha wautumie vizuri. Unauandaaje sasa mchicha? Mchicha unaweza ukaliwa katika hali yake ya ubichi. Nimewahi kukutana na watu wanaoutafuna, lakini sema kwa sababu sisi hatuwezi kumeng'enya cellulose, itapita kama nyuzi nyuzi tu. Lakini njia rahisi, unaweza ukasaga juisi ya mchicha. Unaweza ukasaga juisi ya mchicha nusu glasi kwa siku inakutosha. Lakini ukiupika basi usiukaange sana. Usiukaange, pikia mvuke. Pikia tu mvuke, maana ukipikia mvuke una uwezo wa kuretain au kuhifadhi hivyo virutubisho vinavyopatikana katika mchicha. Mungu akubariki, uwe na amani tele na uende ukale mchicha. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa somo la leo. Wapenzi watazamaji wamesikia maajabu yaliyomo katika mchicha, lakini pia tumejifunza namna ya kula kiwango sahihi cha chakula ili tuweze kuishi vizuri na miili yetu kufanya kazi vizuri. Wasaidie watazamaji kuelewa na kufuatilia hayo kwa ajili ya faida yao ya sasa na ya baadaye. Ni katika Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba,